Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona tupige pige story kidogo, tuzungumze zungumze kidogo umbea huu. Nimejiuliza mwenyewe lakini nikaona niwashirikishe pia wana Together kwa sababu changu ni chenu, au sio? Kila ambacho mimi nakuwa najiuliza basi sitakiwi kuumia sana, lazima nikilete kwenu ili tuzungumze wote kwa pamoja. Sitaki nikae na dukuduku. Waswahili wanasema kwamba bwana hutakiwi kukaa na dukuduku moyoni. Itakupa magonjwa. Itakupa madonda ya tumbo, itakupa magonjwa ya moyo, itakupa pressure unapokaa na dukuduku. Juma Lokora anasema usiongee umbea mbele yake kama hutaki ule umbea ufike mitandaoni. Yani usije ukaongea umbea mbele yake kama hutaki ule umbea ufike mitandaoni kwa sababu hana kifua. So na mimi pia nimepata tu hapo wazo nikasema hebu hili wazo acha niwashirikishe wana Together, tuone tunalifanyaje. Nilikuwa najiuliza kwa sababu Hamisa kaposti picha za DYLAN ambako DYLAN anatimiza miaka 7, alitimiza miaka 7 tarehe 8 mwezi huu wa 8. Kwa hivyo leo tarehe 11 Hamisa ndo ameweza kuposti picha za photoshoot ambazo alizipiga maalum kwa ajili ya DYLAN kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Na Hamisa tu akaja akasema kwamba being your mother DYLAN, namshukuru Mungu kwa kila kitu. Asante kwa kuwa mtoto mzuri na mwenye hekima. Wewe ni baraka na faraja kubwa kwenye maisha yangu. Sasa nikawa najiuliza Tanasha mbona hajaja kucomment kama ambavyo ilikuwa imeshazoeleka kwamba Tanasha siku zote urafiki wake na Hamisa Mobetto ni kwa sababu ya watoto. Kwa sababu Tanasha mara ya kwanza kabisa kuonekana karibu na Hamisa alisema yeye anafanya hivyo kwa sababu ya kuunganisha wale watoto, kwamba leo wapo kesho hawapo duniani. Kwa hiyo watoto wale ndo watakaobakia, lazima wafahamiane. Lazima wafahamiane, na ukaribu wao kwa kweli ulikuwa mkubwa. Tukaona walikutanisha watoto wao DYLAN pamoja na Nasibu Junior, lakini pia pale ambapo Nasibu Junior anakuwa ana sherekea siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa, DYLAN alikuwa anaenda na comment. DYLAN pia anaposherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, Tanasha aidha anakuja kucomment mwenyewe au kupitia account ya NJ anakuja kucomment, lakini imekuwa ni tofauti mwaka huu. Sasa nikawa najiuliza kwamba bwana, kwa nini Tanasha hajajitokeza hapa? Nikagundua kwamba ni kwa sababu ya Zari the Boss Lady. Tanasha kipindi yuko na Hamisa karibu, alikuwa hayupo karibu na Zari the Boss Lady, na watu wakawa wanasema kwamba Zari hawezi kuwa karibu na Tanasha na Hamisa kwa sababu Zari na Hamisa hawaelewani. Kwa hivyo kama Tanasha yuko upande wa Hamisa, manake Zari kujumuika nao itakuwa ni kazi. Japo Tanasha alisema kwamba ameanza kwa Hamisa Mobetto, kitu ambacho anatamani moyoni mwake ni kufika na kwa Zari Boss Lady pia hawa watoto wawe kitu kimoja. Lakini watu wakasema kwa Zari hautaweza kwa sababu Zari na Hamisa hawapatani. Sasa Tanasha sasa hivi yuko karibu na Zari. Mambo ni bam bam. NJ pamoja na kina Tiffah na Nillan safi. Tiffah na Nillan na NJ safi. Yani wanazungumza, NJ akiwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, Tiffah watapiga simu, Zari Boss Lady atapiga simu kwa Tanasha, Tiffah na NJ watazungumza. Au NJ akiwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, Tanasha atapiga au Zari atampigia simu Tanasha, atampa Tiffah, watazungumza, Zari atazungumza na Tanasha, Tiffah atazungumza na NJ, Nillan pia atazungumza na NJ. Kwa hivyo kwa upande sasa wa Hamisa wakamweka mbali, Tanasha akamweka mbali. Sijajua ni kitu gani ambacho aliambiwa upande ule kwamba bwana labda DYLAN sio mtoto wetu au vipi na nini, so akakaa mbali. Japo hata mara ya kwanza pia kipindi Tanasha anadai kwamba anataka DYLAN afahamiane na NJ, alikuwa pia anajua hizo skendo zipo kwamba DYLAN sio mtoto wa Diamond, lakini alikuwa yeye hajali hilo. Lakini toka amekuwa karibu na Zari Boss Lady, basi ukaribu wa Tanasha na Hamisa Mobetto kupitia kwa watoto wao umekuwa ni hakuna kabisa. Ndio maana hata Tanasha Donna Oketch hajajitokeza hapa kuja kuweka komenti yake. Mimi ndo nilichokiwaza, nikaona niwasogezee wana Together. Sijui unasemaje bwana. Lakini yote na yote ni heri, mtoto yuko salama, maisha yanaendelea.
Yote ni yote ni heri, mtoto yuko salama, maisha yake yanaendelea, anakuwa anafurahi na nini. Ya kikubwa ni uhai. Huyu hapa akaja akasema hongera sana, Mwenyezi Mungu akukuzie kwenye maadili mema inshallah. Huyu akaja akasema my handsome D, kijana wa Aziz Ki. Jamani. Huyu akaja akasema alhamdulillah, umekuza kipenzi changu. Kwa sababu kwamba wow, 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 wow. Happy birthday D Dylan. We thought your mom forgot to post your short. May God bless you now and forever and be a star in your family and the world. Huyu akasema kwamba mashallah, mashallah, happy birthday to him. Happy birthday little handsome, more blessings. Happy birthday, happy birthday Leo. Akasema kwamba tumekuza. Akasema happy birthday baby boy wetu. Mashallah, bismillah. Mashallah, kipenzi changu na kipenzi chake kwa neno moja, vipenzi vyangu Hamisa Mobetto na D Dylan. Happy birthday D Dylan. Hamisa Mobetto, I love you so much. Happy birthday D Dylan. Happy birthday to the most handsome D Dylan Mobetto. Miguu ya Hamisa, kwamba miguu ya Diamond kabisa. Mikimbio ya Aziz Ki, pafu la Rick Ross. Atachagua mwenyewe amweke nani pale kwa baba. Akaja akasema kwamba anasema kwamba you are a grown man talking about a 7 years old, are you okay? Anasema kwamba you probably don't even have a job. That's why you are on here, cause a real man wouldn't sit down and talk about a child. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy birthday King D, you are a true blessing to your family. Akaja akasema kwamba namwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema na amfanye kuwa mwenye fikira na maono chanya.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.